Lakini zamani ilikuwa haiwezekani. Msikize watumishi wa Mungu. Acha kuwaza mawazo mimi, mimi, mimi. Anza kuwaza sawa sawa na Mungu anavyotaka. Sasa leo nataka niingie ndani kidogo. Kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza. Joshua sura ya kwanza. Nataka niingie ndani kidogo. Jifunze sasa kutafakari sawa sawa na neno la Mungu. Unataka, juzi nilikwambia unawaza, lakini hii tunaenda mbali kidogo. Unaanza kutafakari sawa sawa na neno la Mungu. Unapopita mahali yule ulikuwa unamtegemea hayupo, kazi ulikuwa unategemea imeisha, biashara ulikuwa unategemea imekufa, nini cha kufanya ili kuvuta nguvu isiyoonekana kutoka kwa Mungu ikusaidie kuleta matokeo yanayoonekana? Kamata Torati. Neno la Mungu linasemaje? Ulitafakari mchana, utafakari usiku, utafakari mchana, utafakari usiku, utafakari mchana, utafakari usiku. Anasema yasiondoke kwenye kinywa chako, uyatafakari. Anasema ndipo utakapofanikiwa sana.
Amen.
Unapotafakari neno hili, katika kitu ambacho kinaachiliwa katika ulimwengu wa roho, inaachiliwa nguvu kutoka kwa Mungu isiyoonekana, inaanza kukupa matokeo yanaonekana.